Timu ya wananchi Yanga Sport Club ipo mbioni kukamilisha usajili wao wa kwanza kuelekea msimu ujao wa mwaka 2024-2025 kwa kuinasa saini ya kiungo mkabaji kutoka Singida Fountain Gate Yusufu Kagoma kwa mkataba wa miaka miwili. Yusufu Kagoma atakuwa ni mchezaji wa pili kutoka Singida Fountain Gate kujiunga na Yanga kuelekea msimu ujao baada ya Nixon Clement Kibabage kukamilisha usajili wake wa moja kwa moja na Yanga kwa mkataba wa miaka mitatu. Msimu huu Kibabage alikuwa na Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja, then mambo yatakuwa vizuri. Kwenye dili hili Yanga wamekubali kuvunja mkataba wa Yusuf Kagoma na klabu yake ya Singida Fountain Gate ambaye bado alikuwa na mkataba hadi Juni 2026 na waajiri wake wa sasa ambao ni Singida Fountain Gate. Tayari Yanga walishatuma ofa yao ya kwanza kwenda kwa management ya mchezaji Yusufu Kagoma toka siku zilizopita, na management ya Yusufu Kagoma tayari ilisharidhia licha ya Yusufu Kagoma kuwa na ofa tatu mezani, moja ikiwemo kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo Yusuf Kagoma kazi ni kwake kuchagua aende Yanga au aende nje ya nchi, ni yeye. Kwa hivyo klabu ya Yanga, lakini kwa taarifa za ndani zinaweza kuwa klabu ya Yanga wao ndio wana karata nyingi na wana ofa nzuri sana ambayo imemfanya aweze kuitamani timu hiyo, na Yanga wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilisha dili hilo, ikiwa wamebakia tu ni kumtangaza mchezaji huyu wa klabu ya Singida Fountain Gate kuweza kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Mchezaji huyu amecheza katika timu mbili tu, ambapo alianzia Geita Gold alafu then akahamia Singida Fountain Gate tarehe 3 Agosti 2023. Ana umri wa miaka 28, amezaliwa mwaka 1999 Aprili tarehe 3, ni Mtanzania. Haya, hizo ndizo information za muhimu kabisa. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.